Ndivyo pale tunapoona ya kwamba tumaini limepotea, ndio wakati ambao sasa Mungu yuko tayari amenyosha mikono kutuitikia katika sala zetu. Wimbo huu Kaa Nami haukuandikwa na mtu aliyesimama jukwaani akisherehekea mafanikio fulani, akisherehekea furaha. Ni mtu aliyeandika akiwa na huzuni, na maneno yake yalikuwa ni yenye kutia moyo na wala sio ya kulalamika. Ombi lake ilikuwa tu ni Mungu akae pamoja naye. Na hivyo nasi katika maisha yetu tunapopitia katika hatua yoyote ile ya maisha, tumuite Kristo akae nasi. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Asante Mungu kwa kuwa nasi kwa muda wa wiki nzima. Ni siku nyingine tunakuja kwako, tunakuja kuweka mizigo yetu. Pokea sala na zungumza nasi kupitia neno lako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Nuru gizani, giza lako ni nini? Ndilo somo la siku ya leo, nuru gizani. Katika kitabu cha Luka 24 na ile fungu la 29 tumesomewa hapa kama fungu kuu. Historia yake nyuma ya hili fungu, walikuwa ni wanafunzi wawili miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu. Yesu amekufa, ndiyo aliwaambia kabla, lakini amekufa na wamesahau kama waliambiwa. Wamekata tamaa, giza lao likawa ni kwamba hakuna tumaini tena. Ni nani atawasaidia? Wakati fulani nawaza, walikuwa wanakula chakula cha bure, waliwaza wakati akisema tulikuwa tukienda na mikate tu miwili inaongezeka mpaka tunaacha, sasa ameondoka, tutafanyeje? Kwa hiyo yote hayo yakawakatisha tamaa. Hawa wanafunzi wawili wanashuka kuelekea Emau. Wakiwa wanatembea njiani, wako katika giza la huzuni, wako katika giza la kukata tamaa, ndipo wanakutana na mtu, wanapiga naye story. Kumbuka ukiwa gizani, hata ukikutana na mtu hutamfahamu ni nani, ila utajua tu unatembea na mtu, si ndio? Sasa wanatembea na Yesu njia nzima, wanapiga story, wanaendelea. Walipofika sasa ni jioni, na Yesu alijiongeza, akasema sasa huyu mgeni anaelekea wapi na tumetoka naye safari hii yote na ni usiku. Basi wakamwambia, kwa nini unaona usikae nasi? Patakapo kucha ndipo uendelee na safari zako. Kumbuka walikuwa hawajamjua ni nani, lakini kitendo cha kumkaribisha, na ndipo Yesu anakaa nao. Na baada ya kukaa nao wakafunguliwa macho, wakagundua kumbe walikuwa wakitembea na yule waliyekuwa wakimwaza kwamba amefariki, na ndipo wanapata tumaini. Yawezekana katika safari ya maisha yangu nimekuwa nikitembea na Yesu, lakini sijajua kama ninatembea naye, na nimekuwa nikiangalia changamoto kuliko kumtazama Yesu. Ni wasaa ambao ninatakiwa nimkaribishe, ndipo nitaona uwepo wake katika maisha yangu. Mungu yuko tayari kutusaidia, lakini pale tu tutakapomuita katika maisha yetu. Tunagundua ya kuwa hakuna msaada kwa marafiki, hata dunia haiwezi kutupatia mwanga tunapokuwa gizani. Ni Yesu pekee anayeweza kutupatia hiyo nuru. Tumaini tunalipata hata katika giza, yeye akiwepo na kukaa nasi, tutauona mwangaza. Mnamo mwaka 1793 katika mji mmoja wa Kelso, Scotland, alizaliwa mtu aliyeitwa Francis Light. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6. Baada ya kuzaliwa kwake, maisha yaliendelea. Alisoma katika shule moja iliyokuwa ikiitwa Patora, the Royal School of Enniskillen huko Ireland, na kwenda Trinity College baada ya kumaliza masomo yake ya sekondari. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza college mnamo mwaka 1814, ndoto zake zilikuwa ni kusomea udaktari. Lakini katika ndoto zake hizo, kabla hajaenda kusomea huo udaktari, alipata wito wa kwenda kutumika kanisani. Na kabla hajaitwa katika kutumika kanisani, lengo lake, kumbuka, ilikuwa ni kusomea nini? Udaktari. Lakini ameitwa kwenda kanisani. Aliamua kuchagua kwenda kutumika kanisani. Katika safari yake ya masomo ya sekondari na alipokuwa katika hii college ya Trinity, aliweza kupata tuzo nyingi sana, maana alikuwa ni mwandishi mzuri wa mashairi na mashairi yake yalitumika sehemu nyingi sana.
Hasa yakijulikana kama Zaburi zenye Matumaini. Na katika uandishi wake matukio tofauti tofauti alipewa tuzo hizo kama mshairi mwema. Lakini baada ya kuwa sasa amesitisha, hajaenda kusomea udaktari, ameenda kufanya kazi sasa kanisani. Kazi yake kubwa na miaka yake yote aliitumia kama mchungaji katika kanisa la Anglican. Lakini aliandika wimbo ambao hadi leo tunamshukuru Mungu, na hakika ukiusikiliza maneno yake yanaleta faraja kwetu. Na si mwingine ndiye aliyeandika wimbo wa Kaa Nami. Kuna utata katika wimbo huu uliandikwa lini, lakini utakusanya data mwenyewe na kufahamu. Mnamo mwaka 1820 alienda kumsalimia rafiki yake ambaye alikuwa anakaribia kufa, na ndipo akaandika maneno ya kaa nasi, akimsii kaa nasi. Lakini ilipofika mwaka 1847 akapata ugonjwa, na alipokaribia akiona ugonjwa huo hana matumaini tena, likiwa ndiyo giza lake, akiona ya kwamba hana nafasi tena ya kuishi, ndipo alipoandika maneno na kuyaweka kaa nami. Aliandika kama barua kwa kumtumia binti yake aliyekuwa akiitwa Julia. Lakini hiyo historia yote sio ya msingi, nitaka tu tujue. Ninachotamani tu ujumbe wa wimbo unatusaidiaje katika maisha yetu. Wimbo huu umejengeka katika kisa cha Luka 24, ukisoma hapo kwa wale wanafunzi. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza utaona neno abide with us. Kiswahili sijajua imeandikwaje, kaa pamoja nasi. Lakini ninataka tu hilo neno kaa nasi. Lakini hapa tunaongelea kaa nami, ikiwa ni wito wa kila mmoja kumuita Mungu kukaa naye katika maisha. Hivyo basi wanafunzi hao walipoteza tumaini, wakatembea na Yesu bila kumtambua, lakini walipochukua hatua ya kumkaribisha tu ndipo walipofunguliwa macho na kuweza kumuona. Kaa nami, niwapo nuruni, niwapo gizani, kaa nami. Ni nani huyu akae pamoja nasi? Kaa nami ni usiku tena. Usiku unaozungumziwa sio huu wa jua kuzama. Usiku unaozungumziwa inaweza ikawa ni changamoto katika maisha yako, na changamoto hii haijalishi ni changamoto ya kiroho au ni changamoto ya maisha, ni hali ya kiuchumi nyumbani, ni hali ya maisha yangu kiroho, safari yangu ya kiroho inateteleka. Huo ni usiku na nipo gizani, ninahitaji nuru, na hii nuru ni Yesu mwenyewe. Alipoandika maneno haya, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nikiwa peke yangu, kaa nami. Ni wimbo uliokaa kama toba, ni wimbo uliokaa kama wito ambao tunatakiwa kila mmoja wetu achukue nafasi ya kumuita Mungu katika changamoto yoyote ninayoipitia. Ninao wajibu wa kumuita Mungu. Zaburi 46 na ile fungu la kwanza. Haijalishi usiku wako unawakilisha nini, aidha ni majaribu, ni hofu, ni upweke au changamoto nyingine zozote. Zaburi 46 fungu la kwanza linatupatia pia tumaini. Nitaomba nipate mtu atakayekuwa akitusomea kwa haraka Zaburi 46 na lile fungu la kwanza.
Anasema Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Ndiyo. Uwapo katika changamoto, ninakupendekezea Wa kumkimbilia ni Yesu pekee. Ukienda beti la pili, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami. Maisha yetu ni mafupi na dunia yetu haina kitu cha kudumu. Hata uzuri nilio nao, uzuri ulio nao, itafika wakati utaondoka. Fedha ulizo nazo, akili ulizo nazo, itafika wakati zitakoma. Lakini yupo asiye na mwisho. Wakati ukifungua Yohana wa kwanza 2:17, ndiye tunatakiwa kumtazama yeye ambaye ni Alfa na Omega, alikuwepo, yupo na atakuwepo. Ndiye ambaye tukijishikiza kwake tutapata uhakika na kuwa na nuru na kupata tumaini tuwapo katika shida yoyote. Kwa hiyo hata kama siku zetu hazikawii kuisha, hakuna lolote la kujifurahisha, yote tunayapata kwa taabu, tunayatumia kwa taabu, lakini yupo Mungu ambaye anasema ya kwamba tukimtazama yeye atatupatia pumziko. Ndiyo utapitia changamoto, lakini mwisho wa siku utaweza kuishi milele ukiwa hauna changamoto yoyote. Yohana anasemaje?
Anasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Ndiyo. Ndiyo. Katika kumuita na atawale katika maisha yetu, tunao wajibu wa kufanya mapenzi yake. Tunao wajibu wa kutii maagizo yake. Beti la tatu, nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Hakuna mwingine ambaye anaweza akatuongoza. Ndiyo tuna viongozi na tunaheshimu mamlaka, lakini hawawezi wakatuongoza ikiwa tutamwacha Yesu. Tegemeo letu lisiwe kwa wanadamu. Tunawategemea wazazi watusaidie katika safari yetu ya elimu, lakini hatuwategemei wao watupatie uzima wa milele, si ndio? Tunatakiwa kumtegemea Mungu ambaye yeye yupo, alikuwepo na atazidi kuwepo, na yeye ndiye kiongozi wa kweli. Viongozi wengine kuna muda na wenyewe wanaweza wakaanguka, maana ni binadamu, lakini yeye ni kiongozi wa kweli, hajawahi kutenda dhambi na wala hajawahi kushindwa na changamoto yoyote. Kiongozi mwingine unaweza ukampelekea tatizo lako, lakini akakwambia kwa uwezo wangu hilo haliwezekani, lakini kiongozi Yesu anaweza yote. Zaburi 25 na ile fungu la 4.
Zaburi 25 fungu la 4 anasema, E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
Ndio. La 5.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Mwandishi wa Zaburi anatukumbusha tunao wajibu wa kumuita Mungu atuongoze, na uongozi wake anatuongoza katika neno lake, na neno lake limejawa vyote tunavyovitaka. Limejawa ahadi za uzima wa milele, limejawa ahadi za mafanikio katika maisha ya kila siku, limejawa ushindi katika vita yoyote unayoipitia. Beti la 4, siachi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Tunaporuhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu, unaondoa hofu katika maisha. Kwa hiyo kama unapitia hofu yoyote, ukitaka hiyo hofu iondoke, lazima umkaribishe Yesu atawale katika maisha yako. Na kumbuka hili, usipomkaribisha Yesu maishani, automatically umemkaribisha shetani. Yaani huu mwili hauwezi ukakaa bila mtumishi. Yaani lazima awepo mtu anayeumiliki. Kwa hiyo nisipomruhusu Mungu aumiliki mwili wangu, automatically anaumiliki shetani. Kwa hiyo mtu ambaye simuoni kwenye maisha yangu, huyo hana umiliki. Na ninawezaje kufanya hayo? Ikiwa ninatenda mema, watu watamuona Mungu kupitia mimi, na nitaamini ya kwamba niko na Mungu. Ikiwa ninatenda uovu, watu watakuwa wakimtukana Mungu kupitia maisha yangu. Sitakuwa mwenye huruma, sitakuwa mwenye kutenda haki. Hayo yote yatanifanya nimuondoe Mungu katika maisha yangu. Mungu atusaidie katika maisha yetu, katika lolote tunalolipata, iwe ni taabu, iwe ni furaha, iwe ni mafanikio, iwe ni kukosa, tunao wajibu wa kumuita Mungu. Tuendelee kumshikilia, Maana yeye ameahidi kuwa pamoja nasi. Warumi 8:38 hadi 39.
Warumi 8:38
Ndiyo.
anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ndiyo. Katika kila hatua tunayoipitia, yeye ameahidi kuendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tutakapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, tuamini ya kwamba hofu na woga hautatawala katika maisha yetu. Na ikiwa kuna changamoto yoyote iliyo kubwa, Mungu mwenyewe ataiondoa. Beti la tano na la mwisho ambalo ninatamani liwe ombi lako na ombi langu. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Yesu anarudi kwa mara ya pili, na atakapokuja anakuja kuleta ufalme wa amani. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa dhiki, dunia ambayo imejaa changamoto, dunia ambayo imejaa kila hatua unayopiga ni hatari. Wakati fulani hata kifo imekuwa tishio kuliko hata Mungu. Haimaanishi tumuogope Mungu, lakini tunakwepa kifo kuliko hata tunapokwepa dhambi. Yaani ni rahisi sana mimi kutenda dhambi kuliko kumkosea Mungu. Yaani ninaogopa sana sana kitu kitakacholeta athari ya maisha. Tunajikuta tunasahau ya kwamba hicho kifo tunachokiogopa kinaua tu huu mwili. Lakini tunapotenda dhambi tunajiandaa, nikifa sasa nitafufuliwa nife tena. Hivi tunaona ni maumivu. Yaani ufe ufufuliwe ufe. Lakini tumaini lipo. Ninaweza nikafa nikafufuka kuishi. Ni chaguzi letu leo. Ufunuo 22:5 anasemaje?
Ufunuo 22:5 anasema, wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Ndio. Asante sana. Fungu hilo litupatie tumaini. Linipatie tumaini mimi niliyesimama hapa na wewe unayenisikiliza, ya kwamba ameandaa makao ambayo hakutakuwa na changamoto yoyote. Ikiwa ni huzuni ya kuwapoteza wapendwa, basi huko tutaishi bila kuwapoteza. Lakini ikiwa ni changamoto ya kukosa mahitaji, huko hayatakuwepo. Kama ilivyokuwa kwa Yakobo, alikutana na Mungu na akajua ya kwamba hapa nimekutana na Mungu, na ndipo akang'ang'ania mibaraka yake. Lakini hawa wanafunzi walikutana na Mungu, wakaing'ang'ania mibaraka bila kujua wanayemng'ang'ania ni Mungu. Nasi katika maisha yetu tuna safari hizo. Yawezekana ikawa ninasafiri na ninajua kabisa nikimwomba Mungu ananijibu na huwa anasikia, lakini kwa sababu ya udhaifu tumekuwa tukiruhusu tamaa za mwili zitutawale. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kama ambavyo Yakobo alivyojua ya kwamba sasa niko na Mungu na kung'ang'ania mibaraka na kuweza kubarikiwa, na hadi leo tunamzungumzia kama shujaa. Mimi na wewe tunaweza pia kuwa mashujaa. Hivyo Mungu atusaidie sana. Vivyo hivyo maisha yetu katika changamoto zozote, ikiwa ni vifo, ukosefu wa vipato, kutofikia malengo, kukutana na watu wanaotuumiza katika maisha yetu, Mungu awe ndiye kimbilio letu. Nuru gizani. Ninapokuwa katika giza, ninapata tumaini kuwa Mungu yuko pamoja nami.
Ni pale tu nitakapogundua yuko pamoja nami na kumwomba, ndipo nitaendelea kutembea na hii tumaini. Lakini kama sitamuita katika maisha yangu, hata maneno haya unayoyasikia hayataleta faida katika maisha yako. Hivyo kaa nami e Bwana, liwe ombi lako nami. Kuna nukuu moja katika kitabu cha Ellen G. White, Ujumbe kwa Vijana, ukurasa wa 105 unasema, wale wanaomtazama Yesu kila siku na kumruhusu Roho Mtakatifu kuishi ndani yao hawataachwa gizani. Mungu atakuwa pamoja nao katika majaribu na furaha na katika maisha na kifo. Haimaanishi Mungu ataenda na wewe kaburini, ila utakufa katika tumaini. Na ajapo mara ya pili utafufuliwa na kuwa miongoni mwa wale watakaomlaki kwa furaha wakisema, hakika na alikungoja Bwana. Ninatamani tusiwe katika lile kundi ambalo litasema ni za kweli na hakika haki za hukumu zako e Mungu. Ninaomba tulikwepe sana hilo kundi. Na ili kulikwepa hilo kundi, maisha yetu haya ndiyo yanadefine sisi kulikwepa au kuingia ndani ya hilo kundi. Ni kundi ambalo tutaonyeshwa nafasi tulizopewa za kumtumikia Mungu lakini hatukuzitumia, nafasi za kuokolewa lakini hatukuzitumia kabisa. Tunapoangalia ulimwengu wa leo, mitandao imeonekana kuwa tumaini lakini yenye kuleta stress. Unaweka posti, unarudi kuangalia nani amelike. Hizo si changamoto. Unaweka status, unarudi kuangalia nani ameview. Unakuta mliopo kwenye mahusiano ameview na haja comment, inakuwa shida. Kwa hiyo huja comment chochote. Sasa mitandao inaonekana kama kimbilio la wengi, lakini limekuwa zuo na limekuwa likizusha sana matatizo katika jamii. Limekuwa likituharibu sana kisaikolojia. Mungu atusaidie tuitumie vizuri. Ndiyo imeleta kurahisisha maisha, lakini tusiitumie kiasi hicho. Mtu una stress, una scroll tu TikTok mpaka unaambiwa umetumia 75%, una slide unaendelea. Unaambiwa umefikia kikomo, unajiunga tena. Ya nini yote hayo? Mungu atusaidie. Haimaanishi msitembelee huko, lakini tutembelee, lakini tukiendelea kumtazama Kristo kama tumaini na kimbilio pekee la amani, na sio mitandao ya kijamii. Kila mmoja wetu anapitia wakati ambapo mwanga wa matumaini unazimika. Inawezekana kuna kitu umewekea tumaini na inafika wakati ulitegemea wazazi wakulipie ada, lakini maisha yao yamekoma. Usikate tamaa. Mungu aliye kimbilio letu yupo tayari kukupokea na kukusaidia. Tambua hili kwamba Mungu hufika na kuonekana nuru inapotoweka. Wakati ambao unahisi ya kwamba huna tumaini lolote, ni wakati ambao unamhitaji Mungu kuliko siku za kawaida. Ipo kipimo hiki. Nami nimelishuhudia hilo. Siku ambazo unajihisi aisee, leo nina amani sana moyoni, nikuhakikishie hiyo ni siku ambayo una vita kuliko kawaida. Maana anguko lako ni dakika chache tu. Ukijihisi ya kwamba mimi ni mtakatifu, ni wasaa ambao unakaribia kuanguka. Hatujakamilika, na dhamiri zetu siku zote zinatutuma kumtegemea Kristo. Utakapochukua wasaa wa kujihisi umekamilika, hautachukua muda kumtafakari Mungu, utakuwa ukiendelea na maisha. Lakini utakapojihisi ya kwamba una hatia ya dhambi fulani ya kumkosea Mungu, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, utatumia muda mrefu sana kumtafuta Kristo, nao utapata wokovu. Hivyo pale tunapoona ya kwamba tumaini limepotea, ndio wakati ambao sasa Mungu yuko tayari amenyosha mikono kutuitikia katika sala zetu. Wimbo huu Kaa Nami haukuandikwa na mtu aliyesimama jukwaani akisherehekea mafanikio fulani, akisherehekea furaha. Ni mtu aliyeandika akiwa na huzuni, na maneno yake yalikuwa ni yenye kutia moyo na wala sio ya kulalamika. Ombi lake ilikuwa tu ni Mungu akae pamoja naye. Na hivyo nasi katika maisha yetu tunapopitia katika hatua yoyote ile ya maisha, tumuite Kristo akae nasi. Kama alivyosema, nili peke yangu, kaa nami, nasi tumuite Kristo akae pamoja nami, pamoja nasi. Ndugu yangu mpendwa, labda nawe giza lako Na usiku wako ni giza la mawazo, utakula nini kesho? Ni mawazo ya dhambi fulani, utasamehewa lini? Ni mawazo ada yako utatoa wapi? Labda ni mawazo una mradi unataka kuendesha, utatoa wapi kipato? Mtazame Kristo, naye atakufungulia mlango wa matumaini, naye atakusaidia. Yawezekana wasiwasi wako wa mitihani ndiyo giza lako. Ipo nuru imulikayo kutoka mbinguni. Yeye anayefahamu akili zetu yuko tayari kutusaidia na kufungua akili zetu ili tusomapo tuelewe na kufaulu hiyo mitihani iliyo wasiwasi wetu. Ikiwa ni upweke, yeye yupo kwa ajili ya kila mtu. Tunaweza tukawategemea wanadamu, lakini siku ambayo utakosa maana kwa mwanadamu utabaki kuwa peke yako. Wakati fulani ukiwa na hela utakuwa na marafiki wengi, ukiwa na tabasamu zuri utakuwa na marafiki wengi. Itakapofika wakati ukaugua unaweza ukawapoteza hao, lakini Mungu hajawahi kutuacha katika hatua yoyote. Ninakupa tumaini leo, amini ya kuwa Mungu yuko pamoja nawe na kamwe hawezi kukuacha. Kama ambavyo alidumu kuwa na wanafunzi, japo hawakujua wanaongea na Mungu, hawakujua wanaongea na Yesu, hadi wanamkaribisha, anawafungua macho, naye yuko tayari kuandamana nawe na kukufungua macho uone ukuu ambao amekuwekea mbele yako. Yesu anasema, toka katika kelele za dunia, acha taa za mitandaoni, acha makelele ya hofu, njoo chini ya nuru yake, naye atakusaidia, kwa sababu mwanga wa kweli kutoka kwake hauchomi bali unaponya. Na nuru hiyo, yani nuru gizani, ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwache awe mwanga wako unapopoteza tumaini. Mwache awe sauti yako wakati unaponyamaza. Lakini pia mwache awe nuru yako katika giza lako leo unalolipitia na hata milele. Ombi letu, Bwana, giza linazidi, lakini ninataka mwanga wako. Usiniache gizani, kaa nami. Mungu awabariki, na huu ndio mwisho wa tafakari ya mchana wa leo. Tuombe. Asante Mungu kwa kuzungumza nasi mchana wa leo. Giza ambazo tumekuwa tukizipitia, ambazo ni changamoto katika maisha yetu, wakati fulani zimekuwa zikiturudisha nyuma, na leo umezungumza nasi kupitia wimbo nambari 91, kaa nami. Liwe ombi langu, liwe ombi la msikilizaji, ukaendelee kukaa nasi katika maisha yetu ya kila siku, na ukatuongoze kutenda sawasawa na mapenzi yako, na ujapo mara ya pili tuwe miongoni mwa wale watakao kulaki kwa furaha. Ninaomba haya nikiamini utakuwa nasi katika pumziko na programu zitakazoendelea mchana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.